Mabadiliko makubwa hapa duniani yametokea kwa sababu watu walithubutu kuuliza maswali. Ukiona maendeleo ya kisayansi, wanasayansi walithubutu kuuliza maswali. Sasa ndugu yangu, nikushauri kitu kimoja. Katika eneo lako ambalo unatawala binafsi, ita battlefield, eneo ambalo wewe unajua hapa ndipo wewe unafanya kazi na watu wanakujua katika hilo eneo, na kuomba uwe na tabia ya kuuliza maswali. Uliza mambo mengi, ikiwezekana uwe na kadaftari kadogo ambako utaandika swali, maswali moja baada ya nyingine. Uliza, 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 ili mwisho wa siku ukishapata majibu uwe katika mwanga na uwe na uwezo mkubwa wa kutenda mambo fulani fulani katika eneo lako la utawala, the battlefield. Pia ukiwa na tabia ya kuuliza uliza maswali, utakuwa na shauku ya kusoma vitabu, kwa sababu vitabu sasa kwako ni majibu kwa maswali yako. Si? Kwa hiyo watu wengi sasa tunakuwa hata hatuna tabia ya kusoma vitabu kwa sababu hatuna maswali. Kwa hiyo tukiona vitabu tunaona, ah, cha nini? Hebu tuwe na tabia ya kuuliza maswali.